Selous TV, tupo pamoja.
Kesi ya kubaka ambayo mshtakiwa ni Bahati Haule ambaye alishtakiwa kumbaka mbibi wa miaka 61. Kwa hiyo tunashukuru mahakama kwa sababu vitendo hivi vimekuwa vikitokea sana katika maeneo mengi hapa nchini, hasa vya ubakaji kama hivi. Sasa adhabu kama hizi zinavyotolewa, sisi tunashukuru kwa sababu pia inasaidia kuikumbusha jamii kwamba kuachana na hivi vitendo, kwa sababu adhabu kama hizi zinavyotolewa maana yake inakuwa funzo kwa jamii ambazo zinazunguka. Kwa hiyo sisi tuishukuru mahakama kwa kile ambacho leo kimefanyika, na tuiase tu jamii kwa sababu vitendo hivi vimekuwa ni vitendo viovu na vikubaliki katika jamii. Kwa hiyo tuiombe jamii yetu iweze kuachana na vitendo hivi vya ubakaji, kwa sababu mimi naamini Tanzania bila ubakaji, bila vitendo vya ubakaji inawezekana.
Ni kitu ambacho hatujakizoea kwenye jamii yetu, na kama mdau nimefurahishwa na jinsi ambavyo mahakama ya wilaya ya Mbinga ilipochukua hatua nzuri kutoa hukumu hiyo ya miaka 30. Nafikiri itakuwa ni somo kwa vijana wengine, lakini pia kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu kosa kama hili hatulitarajii kwenye jamii ambayo imeelimika. Lakini pia naipongeza mahakama kwa kutenda haki kwenye hili, kwa sababu itakuwa ni fundisho kubwa sana kwa jamii yetu.
Lakini pia itaongeza amani katika jamii yetu, kwa kuwa vitendo hivi vitapungua, kwa kuwa washtakiwa au watu wenye tabia kama hizi watapungua.
Selous TV, tupo pamoja.